Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina ridwanullahi taala alaihim ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni tena wapendwa wasikilizaji, watazamaji, wafuatiliaji wa vipindi hivi vya mawaidha na darasa za maudhui na masomo mbalimbali juu ya maarifa ya Uislamu zinazokujia kwenu kupitia channel ya Bilali, The Bilal Tanzania, kupitia The Bilal Tanzania katika channel zako za TV zako za mkononi hapo ulipo. Mpaka jana tulikuwa tupo pamoja na nyinyi katika somo la adabu za kuzingatiwa na mwenye kuwa yeye yuko hija, ambaye yuko hija wakati wa kuhirimia mpaka wakati wa kusimama Arafa. Tukaeleza kwa mapana na marefu juu ya yomu Arafa na mwezi 9 na siku ile ya Idi na mambo ambayo kwamba yanatakiwa kufanywa. Tukaeleza kwa mapana na marefu kwamba kuna siku inayoitwa mwezi 9 katika kalenda, kisha na siku hiyo hiyo kuna tukio ambalo linaitwa yomu Arafa. Lakini matukio hayo ya yomu Arafa na yanayofuatia siku ya pili yake ni ya wale ambao wako kule tu. Sisi huku hatuna yomu Arafa, huku sisi tunafunga ya mwezi 9 ya Dhulhijja. Sisi huku tunafunga ya mwezi 9 ya Dhulhijja, ndio ambao pengine baadhi yetu tumeanza mwezi mosi, pili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, mpaka hivi leo tuko mwezi 9. Mpaka hivi leo tuko mwezi 9. Kwa hivyo mwezi 10 tuna Idi ya Hija, zile siku za kufungwa, zile siku 9 za mfungo tatu zile ndizo ambazo tulizo nazo sisi huku. Ama yale ya hija yanayopitika kule Arafa ni ya wale walioko kule, wala hakuna Arafa mbili. Arafa ni moja tu. Ama kalenda tarehe 9, narudia tena, jana nilisema na leo nasema tena, tarehe 9 inaweza ikawa ipo ya kule Maka, ikawa ipo ya kwetu huko Afrika Mashariki, ikawa ipo ya Magharibi, ikawa ipo ya Middle East, ikawa ipo ya Far ya Eastern, ikawa ipo ya Far East, ikawa ipo ya Japani, ikawa ipo ya Korea, ikawa ipo ya New Zealand, ikawa ipo ya Australia, ikawa ipo ya South America, ikawa ipo ya Antarctica huko, ikawa ipo ya Iceland huko, ikawa ipo kila mahali kulingana na kila mmoja alivyouona mwezi wa kuingia Dhulhijja. Kila mmoja ana masaa si mamoja. Mtu asije akatuletea kwamba ulimwengu ni mmoja, mwezi ni mmoja, masaa ni mamoja, sote ni wamoja, sote ni Waislamu, hija ni moja, nini ni kimoja. La, qaulul haq yuradu bihi albatila, ndio tutasema hivyo. Kwa mtu mwenye kusema hivyo tutasema qaulul haq ni maneno ya kweli, yuradu bihi albatila, lakini mwenye kusema maneno hayo ataka kuleta ubatilifu, kuleta fitna, kuleta matatizo, kuleta farka, kuleta jambo ambalo la ubatilifu. Kwa sababu mwezi 9 wale walioko kule wako katika shughulihim, na sisi huko tuko katika shughuli yetu. Sisi hatuna hija huko. Huku sisi hatuna hija. Kama na sisi basi tuko na hija, basi na sisi huku tufanye kama yale wanaofanya wale wa kule. Sisi huku tuko katika mambo yetu mengine kabisa. Nawezekana ikatokea kwamba leo mwezi 9 Afrika Mashariki na leo Jumatano ni mwezi 9 Maka. Hapo itakuwa ni sawa. Hapo itakuwa ni sawa sawa. Kesho Alhamis tutakula Idi sambamba pamoja. Lakini mara nyingi huenda ikatokea kwamba sisi huku tuko mwezi 8, wale wako mwezi 9. Na wengine wako mwezi 7, Na wengine pengine wako mwezi 8, na wengine pengine wako mwezi 9. Kila mmoja na matlai yake, kila mmoja na maoteo yake ya mwezi bwana. Hatuna haja ya kuingilia katika uwanja huo. Mkitutaka kwa mambo kama hayo, mtuambie na mapema tujiandae katika jambo kama hilo na somo kama hilo na darasa kama hilo. Tutawapa darasa kama hilo inshallah kwa mapana na marefu, kwa khidma ya Uislamu, muweze kujua haya mambo ya muandamo wa mwezi yanapishana kinamna gani katika ulumul falak, katika mambo ya astronomy na katika mambo ya kulisoma jua na mwezi zinavyoandama na kutokea na kufuatana na kuonekana inshallah taala. Sasa tutakwenda katika mambo mengineo ya kufuatia, na kingine kikubwa katika adabu za kuzingatiwa na mwenye kuwa yuko hija na yeye sasa yuko Mina, kesho mwezi 9 anataka kwenda zake Arafat kwa ajili ya kukamilisha hija yake. Kuna na hii dua hapa ambayo katika episode iliyopita hatukuweza kuisoma. Nayo dua yasemaje? Allahumma hadhihi minni wa hiya mimma mananta bihi min almanasiki fa as'aluka an tamunna alayya fiha bima mananta bihi ala awliyaika fa innama ana abduka wa fi qabdatika. Ewe Mungu wangu, hii ni Mina, nayo ni miongoni mwa ibada za hija. Allahumma inna hadhi, Allahumma hadhihi Mina, Allahumma hadhihi Mina, Allahumma hadhihi Mina. Ewe Mungu wangu, hii hapa ni Mina, ambapo kuna mambo yake tutaeleza. Nayo ni miongoni mwa ibada za hija ulizoniemesha, ulizonipatia na kuniemesha. Kwa hivyo na kuomba unineemeshe yale uliowaneemesha manabii wako, kwani hakika mimi ni mja wako na nimo mikononi mwako. Kumwomba Mwenyezi Mungu tayari, manake wewe sasa ni haji au ni haja kama ni mwanamke, na ni mustahab kwako kulala Mina usiku wa Arafa. Na kwenda kule mwezi 8, basi siku ile mwezi 8 usifanye haraka kama wanavyofanya baadhi ya watu, kwa sababu ati atakapate sehemu nzuri ya kwenda kusimama Arafa, apate kupanda juu ya majabali yale, apate kupanda pango moja au jiwe au jabali, au apate mahali ambapo kuna kivuli kizuri. Unaambiwa ni mustahabu kwako kulala Mina usiku wa Arafa kwa kuutumia kwa kumtii Mwenyezi Mungu, na lililo bora ni azifanye ibada zake na hususan swala zako katika msikiti wa Khaif, Masjid al-Khaif, uzifanye ibada zako na kumtaja Mwenyezi Mungu sana, na hususan swala zako zote katika Masjid al-Khaif ambao ni msikiti uko kule Mina mkubwa sana. Na utakaposwali swala ya alfajiri utafanya nyuradi dua, nyuradi dua, visomo, nyuradi dua mbalimbali mpaka litakapokuchomoza jua mwezi 9 mwezi 9 ya Dhulqada, ya Dhulhijja, mwezi 9 ya Dhulhijja, mwezi 9 ya Dhulhijja, mwezi 9 ya Dhulhijja, utakapokuchomoza kwa jua siku ile sasa ndio yomu Arafa, alfajiri ile. Ndio siku ya watu kwenda Arafa, lakini kwa wale, si mimi na wewe ambao tuko hapa Tanzania, Dar es Salaam, hapana, ni wale walioko kule. Na utafanya nyuradi mpaka litakapokuchomoza jua, kisha ndipo uende zako Arafa kwa miguu au utapanda kipando chochote. Na si vibaya pia kutoka Mina kabla ya kuchomoza kwa jua. Na utakapoanza kuelekea Arafa kuna maneno ya kuyasema. Tasemaje? Kama ilivyoletwa hapa tafsiri yake: ewe Mungu wangu, nimekukusudia wewe na ni wewe tu ndiye ninayekutegemea na ninataka radhi zako, hivyo na kuomba unitilie baraka katika safari yangu hii na unikidhie haja yangu na unijalie niwe miongoni mwa wale ambao utampongeza kupitia wao leo hii yule aliye bora kuliko mimi. Utaipata dua hiyo, tumeisoma kwa Kiswahili, lakini utaipata katika vitabu vya dua Za hija, katika dua za vitabu vya dua za hija utaipata. Kuna vitabu vinagawa na mashirika na muasasati mbalimbali zinazosaidia kupeleka watu Maka kule, wanaoongoza watu, utapewa vitabu kama vile, na huko pia vinagawanywa, huko pia vipo vinagawanywa, zimetupwa kila mahali, utachukua tu usome. Sisi tumekuletea kwanza kwa Kiswahili uweze kuelewa, kwa sababu hili ni darasa haswa kwa sisi ambao hatujaenda huko tuweze kujua. Hutakiwi wewe ulete maneno mengineo haya ambayo umezoea kuyaleta wakati uko katika hali yako ya kikawaida, hutakiwi kabisa. Kisha utatoa talbia mpaka ufike katika uwanja mtakatifu mtukufu wa Arafa. Utatoa talbia zile, talbia Allahumma labbaik la sharika laka labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik, Allahumma labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Hiyo ni dua inatolewa na watu wa kule waliohija. Wale waliomina wanamiminika sasa kwenda Arafa, sio sisi huku. Sisi huku tuna saumu, tuna ibada nyingine, tuna tasbihat, tuna takbir, tuna nyuradi, tuna saumu, tuna swala, bora kusoma Qur'ani na mambo mengine. Sasa wewe wapiga talbia huku, wewe kwani uko hija? Talbia inapigwa wakati mtu ashavaa zile nguo za ihram. Sasa ukiwa wapiga talbia, basi vaa na zile nguo za ihram na utembee kama vile anavyotembea yule aliyovaa ihram. Tusifanye mambo ambapo ni kimakosa makosa, tukachukua mambo ya hija tukayaleta huku, na tukachukua ya huku tukayapeleka kule, ya usiku tukayafanya mchana, ya mchana tukayafanya usiku. Hapana, tufuate mwongozo, tusomeni. Na tatizo kubwa hilo tulilonalo ni sisi hatutaki kusoma. Hatutaki kusoma kabisa kabisa kabisa, kufuatilia, kuuliza, kusoma, kufanya bahthi, kufanya research, kuuliza, kupangilia mambo. Wewe wataka kufanya vile utakavyo wewe mwenyewe tu. Hata haya ninayokufurisha mimi hapa usiyakubali yote 100 kwa 100. Chukua pengine tu katika 30 katika 100 au 40 katika 100. Chukua hata 50. Chukua 30 au 40 katika 100. Kisha wewe ndio kayafanyizie research. Waulize mashekhe waliobobea katika elimu za dini ya Uislamu. Some, fanye research, ufanye bahthi, uangalie huku na huku, usome kitabu hiki, usome kitabu hiki. Usiseme kwamba shekhe kasema, usiseme kwamba nimemsikia shekhe asema. Hapana, hapana, hapana. Mimi pia hapa sisemi ni yangu hapa. Nina kitabu hiki, nina kitabu hiki hapa, nasoma hapa, naelezea tu na kufafanulia na kusherehesha, basi natumia kitabu hiki hapa. Kwa hivyo tusomeni ili tuondokane na huu ujinga tulionao. Tuna ujinga mkubwa sana, tuna ujinga mkubwa sana, tuna blanketi kubwa zito jeusi zito zito la ujinga. Na ujinga wenyewe unatokana na nini? Hatutaki kusoma, tunataka kusikia na kufuata tu. Tusomeni ili tuweze kufahamu mambo yanakwenda kinamna gani katika Uislamu. Huu ni Uislamu na hii ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si ofisi yangu, si taasisi yangu. Hii si taasisi yangu, si ofisi yangu hii. Hii ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alomletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutufikishia sisi. Na Mtume hakuondoka duniani ila akatuwekea kila kitu wazi wazi sawa sawa. Kwa hivyo hiyo ndio dua ya kusomwa na utaipata kwa maneno yake ya Kiarabu, sawa, katika vitabu mbalimbali. Lakini si lazima kwamba hiyo dua uisome kwa Kiarabu. Kama hujui Kiarabu pia utaisoma hivi hivi tulivyokusomea. Kitu ambacho kwamba hufai kusoma kwa lugha ya Kiswahili ni Qur'ani na swala tu. Dua nyinginezo zozote waweza ukasoma tu kwa lugha yako nyingineyo yoyote.
Kabisa kabisa. Au ukamfuata na kumsikiliza na kuitikia, ukawa unasema amin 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 kwa yule ambaye anasoma mbele yako na wewe yuko nyuma yake unaitikia amin, pia inatosha. Ha? Pia inatosha. Au ukasoma pia hivi hivi kwa Kiswahili. Adabu za kuzingatiwa wakati wa kusimama Arafa. Sasa tuko Arafa, tushashuka, tumeingia katika uwanja mtakatifu wa Arafa mwezi 9 Dhul-Hijja, mwezi 9 Dhul-Hijja, tuko Arafa asubuhi saa 2, 3, 4 tuko zetu pale, tunasubiri tu mambo yaanze, tuanze kazi zetu za kule. Na kazi za kule kama tutakuja kujua hapa ni kazi gani. Ni mustahabu mambo kadhaa wakati wa kusimama katika uwanja mtakatifu wa Arafat. Nayo ni mengi sana ya kufanywa katika ibada na dua na visomo na kunyenyekea na khashia na kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kuleta toba na maghfira, na kulia na kujigaragara kwa dua na visomo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini tutataja tu hapa baadhi ya mambo muhimu ya kufaa kufanywa na wale ambao kwamba wao siku hii ya leo mwezi 9 tayari wako katika uwanja wa Arafa. Ni mambo gani? Jambo la kwanza, kuwa na tohara wakati wa kusimama. Uwe na tohara kubwa na ndogo, yaani umeoga. Bila shaka hakuna ambaye anataweza kupata janaba huko, lakini pengine likiwa limetokea kwa njia moja au nyingine, manake hata mkeo wakati uko kule huruhusiwi kukutana na yeye, huruhusiwi kabisa kabisa, huruhusiwi, haswa kisha kuvaa nguo zako zile za ihram kama tulivyoeleza huko nyuma. Jambo la pili, kukoga wakati wa kukongeuka kwa jua, ha? Kupinduka kwa jua, kukongeuka kwa jua, kupinduka kwa jua. Jambo la tatu, kuipa faragha nafsi kwa ajili ya dua na kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pata mahali private ukae na nafsi yako useme na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne, kusimama chini ya mlima kwenye njia yake. Jabali Arafa liko pale kubwa, haina haja ya kupanda juu kule, haina haja ya kupanda juu. Usipande juu ya jabali, wala usiingie ndani ya pango la jabali, wala katika vichochoro vya jabali Arafa. Waambiwa kwamba ni kusimama chini ya mlima wa Arafa kwenye njia yake, kwenye ile njia yenye kupelekea kufikia kule juu. Haina haja kupanda mpaka hapa juu ya jabali, haina haja, wala kuingia ndani ya ile mapango yake na mashimo yake na vichochoro vyake. Haina haja, haina haja kabisa kabisa kabisa. Jambo la tano, kukusanya baina ya swala mbili ya adhuhuri na alasiri kwa adhana moja na ikama mbili. Tukiwa kule tunaswali swala hizo mbili kwa kukusanya pamoja. Utaswali adhuhuri kisha utaswali na alasiri pia hapo hapo, kwa hiyo adhana moja kwa ikama mbili, mahali kama hapo. Jambo la sita, kusoma dua za mapokeo na nyinginezo, na bora zaidi ni zile za mapokeo ikiwemo dua ya Al-Imam Hussein bin Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi radhiyallahu anhu ya siku ya Arafa, ambayo tutaanza kuwaletea kuanzia kesho. Sherehe ya dua hii tutaanza kuwaletea kuanzia kesho, ni muhimu sana na ipo katika vitabu vinagawanywa, vinatolewa dua iliyokuwa ikisomwa na Al-Imam Hussein bin Ali bin Abi Talib, mjukuu wa pili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliokuwa ana dua yake maalum aliyopokea kutoka kwa baba yake, na baba yake aliyopokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, na Bwana Mtume aliyopokea kutoka kwa Jibril, na Jibril aliyopokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ni wenye kusomwa dua kama hiyo. Hayo ndio ambayo kwamba unatakiwa uyafanye wakati umesimama katika uwanja mtukufu wa nini? Wa Arafa, siku ile ya mwezi 9 ya mfungo tatu. Utakaa hupo mpaka jua litakapokupinduka, mpaka jua litakapokupinduka. Ha? Utakaa huko mpaka jua litakapokupinduka, mpaka umeingia sasa wakati wa alasiri. Haya, kisha kama saa 8, Saa 8:30, saa 9. Sasa hapo ndio hapo sasa munajizoazoa na kujikusanya kusanya. Sasa haya kuanza kuondoka, kuanza safari na mwendo wa kwenda Mash'aril Haram. Mash'aril Haram ni wapi? Ni katika sehemu hizo hizo takatifu, lakini kuna mahala maalum penyewe kunaitwa Muzdalifa, kunaitwa Muzdalifa. Unatakiwa mpaka magharibi ikiingia ikuingilie kule. Magharibi ikiingilie, ukifika kule na magharibi, umefika kule na wewe ni magharibi imeingia, umefika magharibi na wewe umeingia kule katika uwanja huo wa Muzdalifa. Na kule pia nako utaswali magharibi, utaswali na isha kwa njia kama hivyo ulivyoswali huko, kwa kukusanya magharibi na isha kwa adhana moja ikama mbili. Magharibi utaswali raka tatu, isha utaswali raka mbili. Kama huku pia Arafa utaswali ya dhuhuri raka mbili, na kisha utakibu utaswali tena na alasiri raka mbili, kwa sababu wewe uko katika zahma za ibada kama ile, utakusanya kwa pamoja kwa wakati mmoja sehemu kama zile unaweza kuifanya ibada yako yenye kutimia. Kisha utafanyaje? Unatakiwa ulale japokuwa nusu ya usiku pale Muzdalifa. Sio mbio uanze kutafuta magari kushuka kuelekea Mina tena kwa ajili ya asubuhi kuwahi Jamarati, ili ukitoka Jamarati uende katika mambo yako mengineo, sababu wewe una haraka na fadhaa ya kutaka kumaliza haya mambo. Hatua kwa hatua, pole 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 pole, slowly but sure, slowly but sure, slowly but kwa pole pole, lakini kwa uhakika, kwa sababu hii ni safari ya hayati, safari al-ikmal, ni safari al-iman. Hii ni safari ambayo kwamba inakupeleka katika al-malakuti samawati. Kwa hivyo ni uiende nayo pole pole kwa uzuri, iweze kukufikisha bandari salama salimini, na yote uliokuwa umedhamiria na kuyatilia nia katika safari kama hii yaweze kuwa yamekubalika na yamepokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahsantum wa jazakumullahu khairan. Kesho tutakuwa tena pamoja katika mambo mengineo ya kuweza kufaa kufanywa katika uwanja wa Arafa, au pia na mengineo ambayo kwamba tutayaeleza ya kufanywa katika uwanja wa Muzdalifa, usiku wa Muzdalifa. Na sasa tutaendelea na wewe mpaka tumalize mambo yote ya hija hatua kwa hatua. Ahsantum wa jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Kullu amin wa antum bikhair, kullu amin wa antum bikhair, kullu amin wa antum bikhair. Taqabbal Allahu a'malakum, taqabbal Allahu a'malakum, taqabbal.